Tumekuja hapa kwenye eneo maarufu sana nchini Tanzania na nadhani pia Afrika Mashariki na Kati, eneo la Mwembe Yanga ambayo ina historia ya kipekee. Na lengo letu kubwa kama serikali ni kuhakikisha kwamba tunaboresha maeneo yote ya wazi yaweze kutumika vizuri. Na hususan ukiangalia eneo la Temeke ni eneo ambalo vipaji vingi vya mziki, sanaa, utamaduni, michezo vimetokana katika maeneo yetu ya Temeke. Kwa hiyo sisi tunaona kama hii ni fursa kwetu sisi kuendeleza hili eneo, kupafanya pawe pazuri, kupaongezea hadhi, lakini pia kuweka mazingira wezeshi ya vijana wetu kuweza kuibua vipaji vyao mbalimbali. Kama mlivyoona hiyo michoro na jina lenyewe linasema hapa Mwembe Yanga Memorial Gardens and Sports Ground. Sasa kwenye memorial wengi watajiuliza hii ni chimbuko la Yanga Sports Club. Najua kwa wengine pengine hii kidogo pengine hawajui au wanajua lakini hawataki kukubali. Lakini hapa ni chimbuko ya Sports Club ya Yanga kupitia harakati mbalimbali za kisiasa. Michezo ilikuwa inatumika kuhamasisha watu kujiunga na harakati za kisiasa na ukombozi wa nchi yetu. Kwa hiyo hiyo kumbukumbu lazima tuitendee haki na tutaitendea haki kwenye viwanja hivi vya Mwembe Yanga. Lakini pia sports ground, kwa maana eneo hili ni la wazi na tayari kuna vijana. Ukija hapa jioni, hususan jioni, utakuta vijana wanafanya wengine boxing, wengine wanafanya mpira miguu, wengine si wanafanya hiki. Na tunajua pia kuna ukosefu mkubwa sana wa maeneo kwa watoto wetu kuburudika na kufanya michezo mbalimbali, hususan kwenye kipindi cha likizo ama siku za sikukuu. Kwa hiyo kikubwa hapa kinachoenda kufanyika ni kuboresha hili eneo, kulipa hadhi ambayo inayo, lakini pia kuliboresha. Na hii inaendana na ile matamanio ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba ni lazima tusafishe, lakini baada ya kusafisha Dar es Salaam tuipendezeshe Dar es Salaam. Dar es Salaam yetu iwe ya kijani, iwe safi, iwe nzuri. Maeneo ambayo yamekaa hivi yaboreshwe ili yaweze kupendeza na kuendana na hadhi ya mkoa na jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kikubwa hapa tumekuja, na nimshukuru mkurugenzi niko naye hapa, afisa katibu tawala tuko naye hapa, afisa tarafa, mwenye viti wa mitaa hii, diwani wa eneo hili la Temeke 14 na wadau mbalimbali. Naona mwenyekiti wa bodaboda naye ameona ajumuike na sisi, kwa sababu hawa ni sehemu ya wadau ambao kwa namna moja ama nyingine watanufaika kwa kiasi kikubwa na maboresho ambayo tutayafanya hapa Mwembe Yanga.
Wa mradi ni tunatarajia ndani ya mwezi huu mradi huu utaanza kutekelezwa. Gharama za mradi ni takriban bilioni 1. Sisi kama halmashauri wajibu wetu ni kusimamia na kuhakikisha kwamba mradi huu unaisha na unakamilika kwa ubora. Tumekuwa na changamoto kwenye miradi mingine iliyopita, lakini kwa hapa kwa usimamizi wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini mimi mwenyewe tutahakikisha mradi huu unaisha kwa ubora na hautakuwa na matatizo yoyote, na hatimaye uwe ni mradi wenye manufaa kwa wananchi wa Temeke. Asante.
Kwanza kwa jina naitwa Omari Babu Makwana, diwani wa kata ya Temeke. Sisi kwa niaba ya wananchi wa Temeke tunashukuru sana kuletewa huu mradi. Mradi huu utakuwa una manufaa makubwa sana kwa jamii yetu. Kwanza vijana watapata nafasi ya kushiriki michezo, lakini wataboresha maeneo ambayo watu watapata nafasi ya kupumzika na mambo mbalimbali. Lakini pia itainua mambo ya kiuchumi katika maeneo yanayotuzunguka baada wakati wa kutekeleza na baada ya kutekeleza mradi huu. Na kwa upande wetu sisi tutazidi kushirikiana na viongozi wenzetu kutoka ngazi ya manispaa kusimamia huu mradi kuhakikisha kwamba unakamilika kwa wakati na katika ubora.
Let it go.